Katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za sekondari KUPPET na vyuo anuwai kaunti ya Busia, Moffat Okisai, ameitaka serikali kuorodhesha maeneo bunge ya Funyula na Budalangi, maeneo yanayokabiliwa na changamoto na walimu ambao wanatoa mafunzo katika sehemu hizo, vilevile kupewa marupurupu zaidi na sehemu nyinginezo. Alisema haya kwenye hafla moja iliyoandaliwa mjini Busia, huku mwanahabari wetu Robert Malala akihudhuria.
Okisai amekariri kuwa ni kinaya kikubwa kwa serikali kuorodhesha baadhi ya maeneo ambayo hayana ugumu wowote na kupuuza Funyula na Budalangi ambayo yanakumbwa na mafuriko na ukame kila mara, huku walimu wa maeneo hayo wakisalia kuteseka.
Tumewahi kuongelea pia ya kwamba hii sehemu ya Samia, it is high time it is being given hardship allowance. Maji mara kwa mara haipatikani, the infrastructure is a challenge, even the weather ni kama ile ya Mombasa. Sasa ndugu yangu mheshimiwa, kama wengine Kiambu ni sehemu mzuri sana, ni kama like heaven on earth, na wanapatiwa hardship allowance. Sisi pia kama sehemu ya Samia, we require that hardship allowance as early as yesterday. As many of us similar opinion say amen. The amens have it.
Akihutubia waombolezaji kwenye hafla ya mazishi katika kijiji cha Kati eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia, Okisai aidha amepongeza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kuzingatia mapendekezo yao na kuwapa likizo baadhi ya walimu ambao wanakabiliwa na magonjwa tegemezi ili kujilinda dhidi ya korona.
Tunataka kushukuru waajiri ya walimu, the Teacher Service Commission. Manake kama walimu tuliomba ya kwamba teachers with underlying issues should be exempted from duty and should work from home. It has been granted. We also requested the Teacher Service Commission to take immediate effect of treatment of teachers who've been affected and infected by the pandemic. It has also been granted. So the other issue that also now requires a political empowerment and formula is the payment of the risk allowance to the teachers who've now been recognized as the frontline officers.
Kwenye hafla hiyo, mbunge wa Funyula Dr. Oundo Mudenyo ametoa changamoto kwa Wizara ya Afya kuweka mikakati madhubuti kabla ya kufungua shule mwezi ujao ili kudhibiti uwezekano wa kuzuka maambukizi ya korona miongoni mwa walimu na wanafunzi.
Our schools are opening on 4th January, the day of the Lord 2021. The best place for children to be is school, in whatever circumstances. Let the children go to school. I know teachers have issues. We parents have issues, but we are in it together. We must soldier on and solve the problems together. I know there is many challenges. The infrastructure funds have not been released, and yet we are required to undertake the required social distancing classroom. It's not going to be possible to achieve that. So I'm urging the Ministry of Education and the teaching fraternity, let's work a system that will allow all our children to sit in class, ensuring that we observe all the protocols and ensuring that we minimize infections.
Vilevile mbunge huyo ameelezea kuhofia kuwa huenda shughuli za masomo zikatatizika shule zikifunguliwa, kwa kuwa kufikia sasa serikali haijapeana fedha za kuongeza miundo msingi mbali na mahitaji mengine.
The government should move with speed and release infrastructure fund, because we passed a budget of close to 2 billion for classroom expansion and construction. It's sad that up to now the same has not been released, yet we are having only a few days to open up the schools. Are we setting up ourselves to fail, or are we deliberately setting everybody up to get infected in one way or the other?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.